Hii ni taarifa kwa umma na taarifa yenyewe ni kuhusu kufutwa kwa makampuni chini ya kifungu cha 400A cha sheria sura ya 212. Msajili wa kampuni anapenda kuutangazia umma kwamba kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 400A cha sheria ya kampuni sura 212 amefuta kampuni zilizoorodheshwa hapa chini kuanzia tarehe 27 Februari 2025. Sababu za kufuta kampuni hizo ni kukiuka masharti ya kifungu cha 400A kifungu 400A kifungu kidogo cha kwanza E cha sheria tajwa hapo juu kwa kufanya shughuli za kibiashara nje ya madhumuni yaliyoainishwa katika katiba ya kampuni hizo na miongozo ya uendeshaji wa kampuni wakati wa usajili. Kifungu hiki kikikiukwa, sheria inamtaka msajili kuchukua hatua dhidi ya kuchukua hatua chini ya kifungu hicho cha 400A 1E ambazo ni kuijulisha kampuni kuhusu ukiukwaji na hatua anazokusudia kuzichukua kwa kampuni husika. Sheria inaendelea kueleza kuwa endapo kampuni itashindwa kutoa maelezo au kutoa maelezo yasiyoridhisha, msajili atafuta kampuni husika kwenye rejista ya kampuni. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 400A 1E, msajili alizijulisha kampuni husika kuhusu kusudio la kuzifuta kupitia notice zilizotolewa kati ya tarehe 2 na tarehe 26 Januari 2025. Msajili amezifuta rasmi kampuni zifuatazo kwenye rejista. Kampuni ya kwanza ni LBL Mtwara Media Company Limited yenye usajili namba 181289972. Kampuni ya pili ni LBL Morogoro Media Company Limited yenye usajili namba 17977087259. Kampuni ya sita ni LBL Mbezi Advertising Media Company Limited yenye usajili namba 180 58 28 35. Kampuni ya saba ni LBL Ubungo Media Limited yenye usajili namba 180 960 33 3. Kampuni ya nane ni LBL Mabibo Media Company Limited yenye usajili namba 181 11 73 46. Kampuni ya tisa ni LBL Mbagala Media Company Limited yenye usajili namba 181 24 88 74. Kampuni ya 10 ni LBL Gongo la Mboto Media Advertising Company Limited yenye usajili namba 181 51 34 38. Na kampuni ya mwisho ambayo ni namba 11 ni LBL Dar es Salaam Kigamboni Advertising Company Limited yenye usajili namba 180 04 69 92. Msajili anapenda umma ufahamu kwamba hakuna sheria wala taasisi yenye mamlaka ya kutoa vibali wala leseni za kufanya biashara za upatu hapa nchini. Msajili anaendelea na ufuatiliaji wa kampuni nyingine zinazofanya shughuli za kibiashara nje ya katiba zao na kinyume na sheria na taratibu, na ataendelea kuzichukulia hatua stahiki ikiwemo kuzifuta kwenye rejista ya makampuni. Msajili anapenda kukumbusha umma kuwa biashara ya upatu ni kinyume na sheria za nchi, na hivyo wananchi wanahimizwa kutoa taarifa mara moja kwa mamlaka husika zikiwemo taasisi za kiserikali na jeshi la polisi ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya kampuni au watu wanaofanya au kujihusisha na biashara hiyo. Asanteni sana.